Mtazamaji, tukisonga mbele ama kwa taarifa ambayo tuliweza kuigusia hapo awali ni kwamba Rais William Ruto amesema kuwa asilimia 80 ya wanaofuzu kutoka kwa vyuo vya mafunzo vya huduma kwa vijana NYS watapewa kipaumbele kwenye usajili wa makurutu wa maafisa wa polisi na vilevile kabisa wale wa kijeshi. Akizungumza kwenye hafla ya kufuzu kwa makurutu wa NYS katika kaunti ya Nakuru, Rais Ruto amesema kuwa makurutu hao watatumiwa kwenye asasi mbalimbali za serikali kufuatia na vilevile kabisa kutafutiwa kazi ughaibuni. Aidha, makurutu 10,000 wamehitimu kwenye hafla ya leo.
The National Employment Authority is partnering with the National Youth Service to provide jobs for these young people to go out there and get jobs abroad. As we speak, we've just deployed for the first batch of 40 service and women, men and women who are going to the UK for readily available jobs in the UK. And we have agreed with the State Department for Labor that we are going to have 50% of everybody going to work out there coming from the job and the labor provider number one, which is the National Youth Service.
Nasema ya kwamba ili kutumia NYS as an incubator, the National Security Council has decided that going forward, all security recruitment, 80% of all security recruitment will be from the National Youth Service. Wale vijana wote sasa tumeamua kama baraza la usalama katika taifa la Kenya kwamba wale wote watakaoajiriwa kwa jeshi la Kenya, kwa polisi wa Kenya, Kenya Forest Service, Kenya Wildlife Service, asilimia 80, 80% watakuwa hawa vijana ambao wamefuzu kutoka National Youth Service.